Kubwa ya kuadhimisha uzazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefurahika mpaka muda huu. Sasa ziada ya furaha, tuendelee kupata nasaha, ndio furaha zetu zitaendelea kuwa nzuri. Kwa hivyo tumpe nafasi Sheikh wetu wa mkoa ili aweze kuendelea kutupa nasaha katika siku hii ya leo katika ukumbi wetu huu kwa furaha yetu ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, inuka na uweze kuongea aombe inshallah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mheshimiwa Kadhi wetu wa mkoa, katibu wetu wa mkoa, Sheikh Salahuddin mkurugenzi wa Manar, na Sheikh wangu wa wilaya ya Uvinza, na viongozi mlioko hapa, mwakilishi wa RPC. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi ya kushiriki katika baraza la Idi, baraza la Maulidi, sio baraza la Idi. Tumezoea mabaraza ya Idi, ni baraza la Maulidi. Lakini hata hivyo, hii ni sikukuu vile vile, ni kama Idi vile vile, kwa sababu ni tukio la kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad. Na haya mabaraza ndiyo mambo yetu ambayo tumekuwa nayo. Hizi watu wa sheria wanaziita urfu, mambo ambayo taarafa nasu alaihi min qadimi zamani, watu wameyazoea, wanayafanya na bila matatizo. Mkajitahidi tu ile urfu yenyewe isiwe fasik, umejitahidi ile urfu iwe nzuri, basi haina neno. Kwa hiyo tunafanya haya mambo kwa sababu ya msingi huo, tukiamini kwamba tunafanya jambo zuri kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa fursa hii. Lakini la pili, naomba nimpongeze na kumshukuru ndugu yangu Sheikh Salahuddin kwa hotuba nzuri ya hamasa, na nadhani mmeirekodi vizuri wote, ambayo ilikuwa inaonyesha wajibu wetu sisi kama Waislamu kuyaishi maisha ya Mtume, ndio malengo yenyewe, kwa namna gani tunaweza tukaishi hayo maisha ili tuweze kuathiri watu wengine wanapotuona sisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Sheikh, lakini namshukuru Sheikh Kasulwa, mtarjama wetu. Huyu ni Sheikh lakini yuko nyuma nyuma, yani hata akikaa unaweza kudhani sio Sheikh, lakini mmesikia mambo yake hapa, amefasiri maneno bila kuyageuza. Nimeshawajaribu watu wengi kuwapa kufasiri haya mambo, lakini huwa ni matatizo makubwa sana, inabidi tu unafumba macho. Kweli nawaambia, kuna wengine wananikataliaga, Sheikh usinipi mimi, lakini amefasiri maneno vizuri. Hao ni vijana wanaokua kwenye dini. Miaka ya 89, 90, 91, 92, 93 ndio alikuwa msomi Qur'an wetu huyu. Tulikuwa na almarhum Sheikh Abdul Basit Kitunga, alikuwa na sauti nzuri sana kama baba yake, kama kumbe amerithi. Unajua masauti mengine.
Wanajilazimisha hawana. Sasa mtu anasoma mpaka kama analia. Sio amekakamaa, lakini alikuwa mshika zake kinyume. Mungu amemtumia, alikuwa kijana mzuri sana na ameenda kujiongeza. Naamini mtakuwa mmeridhia au mmenuna? Mseme basi mmeridhia. Sawa. Mwisho, muda wetu sio mzuri sana, lakini ujumbe wetu sisi kwenu kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Kigoma ni kuvipinga na kuvikataa vitendo ambavyo vinaanza kuonekana nchini kwetu vya watu kuuawa, watu wanapotezwa, mtu anakwenda kutolewa kwenye basi na watu wana mabunduki, wanajifanya wao ni askari, wamevaa nguo, wanakwenda kuuaua. Ujambazi. Haya mambo hayakubaliki katika jamii yetu, ni mambo ya kulaaniwa. Mauaji katika Uislamu yamekataliwa. Mimi nasomesha tafsiri ya Qur'ani zaidi ya miaka 36 leo bila kupumzika mwaka hata mmoja, nafundisha na nimesharudia hii Qur'ani, naenda narudi, naenda narudi. Sijawahi kusoma aya ngumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakania wauaji kama ambayo nimeisoma kwenye Qur'an. Waman yaqtulu mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban alima. Mambo matatu. Mtu atakayemuua Muislamu mwenzie au mtu tu bila dhambi, unafika unamuua, unampiga panga, unampiga bunduki, unamchana sura yake, unamwathiri, atakuwa amefanya jambo baya sana. Sasa ahadi zake Mungu kwake akasema fajazauhu jahannam, namba moja, malipo yake moto ya jahannam. Namba mbili, khalidan fiha, atakaa humo hatoki. Namba mbili. Namba tatu, wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amemghadhibikia, sio ndani ya moto. Namba nne, wa la'anahu, na Mungu amempiga laana. La tano, wa a'adda lahu adhaban alima, ameandaliwa pia adhabu kali Mwenyezi Mungu. Utakwenda wewe. Kwa hiyo hii tabia ya watu kuuliwa katika nchi yetu ni uhalifu mpya umezaliwa sasa. Hatukuwa na tabia hizi za kuua watu. Tungependa watu waishi salama, mtu anakaa nyumbani kwake na familia yake, anaamini kwamba analindwa na sheria, kwamba hakuna mtu atakuja kumuua. Kwa hiyo wito wetu sisi ni kwamba kwa jamii yote, si hatuwaambii tu wale wanaua watu, lakini hata sisi ambao bado ni watu raia wazuri, kwamba hatuna nafasi hiyo ya kuua watu. Kwa hiyo ujumbe wetu sisi ni kwamba tulani na kupinga mauaji katika jamii yetu, hatuyataki. Na mimi naungana mkono na msimamo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutengeneza tume kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika, hao wanaofanya mambo haya ni wanani, wajulikane, na wakijulikana wakamatwe na waadhibiwe. Hatuwezi kuwa katika nchi halafu tunakuwa kuna watu hawajulikani, watu wasiojulikana wamemuua mtu asiyejulikana, wakatokomea kwenda mahala kusikojulikana. Sasa mambo gani namna? Sisi tunataka watu wajulikane, kwamba huyu ni huyu ameua mtu akamatwe. Kwa hiyo tunaunga mkono msimamo wa serikali Na mimi siamini kuna watu wanataka kuinyoshea vidole serikali kwamba serikali hii ndio inafanya, serikali hii ni safi. Mama Samia anasikia na anamuogopa Mungu, hawezi kuagiza uhalifu huo ufanyike. Kuna watu tu wana nia ya kumchafua na kumharibia, na sisi tushawajua. Ni mama mstaarabu, anaamini, anajua kwamba kuna siku ya Kiyama atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataulizwa. Kwa hiyo anauoga na aliapa kushika Qur'an, hawezi kufanya uchafu huu. Huu ni uchafu wa watu wa dunia, wasije wakatuchafulia mama yetu. Na hizi zote ni harakati za kutaka kumchafua 25 kwamba asikose, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atavuka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atavuka. Nataka tu niwaambie na mwezi mnakuwa kwa miaka yetu, kila mtu akatufanye dua, tufanye dua. Mungu tukuze miaka yangu mitatu mpelekee Mama Samia. Kila mtu kagoma, wanaona ngumu, lakini tunampenda. Kwa hiyo mimi hizo ndio salamu zangu kubwa sana, kwa sababu tunahitaji usalama kwa nchi yetu. Watu mnakaa mnajua kabisa mnatawaliwa na sheria. Hakuna mtu atakuja nyumbani kwako anagonga mlango ko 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 ko, tokeni hapa, mnachukuliwa mnakwenda kunyongwa. Hapana, kidogo haya mambo sio sawa sawa. Hizi ndio salamu zetu za baraza kwa leo. Na la mwisho ni kuwatakia maulidi njema. Mwenyezi Mungu atubariki katika siku hizi alizozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuendelee kusherehekea maulidi zetu leo, kesho, kesho kutwa, mpaka muda wetu utakapokuwa tumemaliza. Basi haya ndio yalikuwa ni maneno yangu ya kusema Thelathini. Kuchukua hotuba iliyotolewa na Sheikh Salahuddin ilikuwa nzuri na yenye maana sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Basi najua mmeshakunywa soda, mmekunywa juisi, huu ndio mwisho wetu, na sasa hivi nadhani nitatoka, nadhani ni mpe Sheikh wa wilaya ya kuweza tufanyie dua, basi tufunge mkutano wetu. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Tuinue mikono wote. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Taqabbal minna innaka antal ghafurur rahim. Taqabbal minna innaka antal wahhabul karim.
Amin.
Allahumma alif baina qulubina.
Amin.
Waslih lana dhata bainina.
Amin.
Wahdina subul salam.
Amin.
Wanajjina min adh-dhulumati ila an-nur.
Amin.
Wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan.
Amin.
An baladina Kigoma hadha khaswa.
Amin.
An baladina Kigoma hadha khaswa.
Amin.
An baladina Tanzania hadha khaswa.
Amin.
Wa an sa'ira buldan muslimina ammatan ya rabbal alamin. Allahumma alif baina qulubina.
Amin.
Waslih lana dhata bainina.
Amin.
Wahdina subul salam.
Amin.
Wanajina min adh-dhulumati ila an-nur.
Amin.
Wajannibna ya rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan.
Amin.
Allahumma natawakkal alayka hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Amin.
Allahumma lakal hamdu shukran wa lakal mannu fadla.
Amin. Amin.
Anta rabbuna haqqan.
Amin.
Anta rabbuna haqqan.
Amin ya rabbil alamin.
Anta rabbuna haqqan.
Amin.
Wa nahnu ibaduka raqqan.
Amin.
Anta la tazal bidhalika ahla.
Amin.
Allahumma ya muyassir kulla asir.
Amin.
Ya muyassir kulla asir.
Amin ya rabbil alamin.
Ya muyassir kulla asir.
Amin.
Yassir alaina kulla asir.
Amin.
Fatayassarar al-usra alayka.